Wafanyabiashara katika soko la Makumbusho wamemshukuru mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila kwa kufanya ziara katika soko hilo na kutatua baadhi ya changamoto ikiwemo ya viongozi wasio waadilifu. Wakizungumza siku moja baada ya ziara hiyo iliyoshuhudia kuibuliwa kwa tuhuma za viongozi wa soko hilo kuhodhi fremu za biashara na kuzipangisha kwa bei kubwa, wafanyabiashara hao wamesema agizo la mkuu wa mkoa kutaka viongozi wa sasa wasichaguliwe tena limewapa nafuu.
Tupate kiongozi halali ile soko la Makumbusho, kwa sababu hii soko hatujapata mwenyekiti. Yaani sikumbuki si mwaka mwisho kulikuwa na mwenyekiti mwaka gani ile soko. Kwa tunaomba manispaa ili tusimamie, tufanye uchaguzi halali, tumchague mwenyekiti halali, tulete kasi wafanya biashara ili soko letu liendeshe vizuri.
Aidha, wafanyabiashara hao wamesema kupitia ziara hiyo wametambua umuhimu wa kulipa ushuru na kodi kwa maendeleo ya nchi kwa ujumla.
Mimi namshukuru sana mkuu wa mkoa, nashukuru pia serikali ya mtaa kwa kilichofanyika jana kumpokea mkuu wa mkoa. Tunamshukuru mkuu wa mkoa kwa kutufuata masokoni, kusikiliza changamoto zetu na kero zetu. Pia tunashukuru kwa kupokea changamoto zetu na kuahidi kuzifanyia kazi.
Na ushauri sana wafanyabiashara zangu, hii nchi haiendeshi bila ushuru jamani. Ushanaelewa? Bila kulipa kodi nchi haiwezi kuenda. Kama tunasupport Mama Samia lazima tulipe kodi. Kwa hiyo nashauri wafanyabiashara zangu tuzingatie kulipa kodi.
Soko la Makumbusho lipo ndani ya mtaa wa Bwawani na mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo Felicianus Joseph naye alikuwa na haya ya kusema.
Kani, kwa sababu ilionekana kwamba kuna mfano ambao ulitolewa pale kwamba inaonekana kuna watu ambao wako kati wanafanya biashara za kuuza meza, na ambapo serikali haijatoa maelekezo hayo. Meza inauzwa labda tuseme milioni 1, na kati kwa mkurugenzi mapato yanayoingia kule ni 10,000 15,000. Ni kitu ambacho ni kibaya, ni kibaya, ni kibaya kwa kuzalisha vijana ambao wanataka wapate hela za bure, na kati serikali ipate mapato, haipate mapato. Kwa sababu kama serikali ingeamua ingesema bana kila kizimba milioni 1, haishindwi. Lakini kutokana kwamba tayari Mheshimiwa Rais kashatoa maelekezo kwa watu wale wa chini ambao ni machinga waweze kupata haya maeneo, waweze kujiwezesha ili waweze kusaidia familia zao. Wanatokea watu wakati wanafanya biashara za vizimba, na wakati huku serikali inakosa mapato na huku watu wa hali ya chini hawapati yale maeneo. Waende kwa mkurugenzi, waende wakafuatilie leseni zao, waende wakalipie vizimba vyao. Kwa sababu mwisho wa siku sisi tukifuatilia tukakuta kwamba wewe una kizimba unafanya biashara, aidha umepangishwa, aidha una kizimba pale ambacho akisomi hakina control number. Sisi kazi yetu ni kuandika taarifa tu.
Nasra Ramadhani, Mlimani TV, Elimu Kwanza.